Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV ama Talent Sport ambayo inakuja moja kwa moja kutoka hapa Talent Media. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda kawa wanapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena nipende tu kukwamba niazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi niweze kukufahamisha kile ambacho tumekuandalia, na moja kwa moja tunaambiwa Simba Sport Club yapindua meza ya Yanga kibabe kwa Makambo. Kivipi? Hebu twende sambamba. Ni kwamba klabu ya Simba imedhamiria kuboresha zaidi kikosi chake hasa katika safu ya ushambuliaji ambapo tayari imeingia kwenye mazungumzo ya kina na aliyewahi kuwa striker wa Yanga raia wa DR Congo Heritier Makambo. Nikukumbusha pia Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba Makambo aliachana na Yanga mwishoni mwa msimu uliopita akiwa ameifungia mabao 17 baada ya mkataba wake kumalizika na kutimkia nchini kwa kuwa ni malengo yao. Anasema ni kwamba Makambo aliweza kufunga mabao 17 lakini baada ya mkataba wake kumalizika na kutimka nchini kwao kwa kuwa ni malengo yake yalivyo. Namungo wao hesabu zao ni kubeba taji la shirikisho ili kuongeza heshima kwani wana uhakika wa kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu ujao hata wakipoteza mechi ama kupoteza mchezo huo. Lakini kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola alipiga stori na gazeti la Champions Jumatano na kusema kuwa licha ya fainali hiyo kuchezwa kwenye uwanja ambao hautaonyesha ladha ya fainali halisi ila walihitaji pia, lakini pia wanahitaji ushindi. Lakini fainali ni fainali ni fainali. Tunatambua kwamba tunakwenda kucheza na timu imara, nzuri na yenye ushindani. Tunahitaji ushindi. Uwanja hautatoa burudani halisi kutokana na kutokuwa kwenye mazingira mazuri, lakini hiyo sio sababu ya kushinda kupata ushindi, ndivyo alivyoweza kusema Suleiman Matola. Heritier Thier, Hitimana Thierry kumradhi, ambaye ni kocha mkuu wa Namungo alisema kuwa akili za wachezaji wake wote zipo kwenye fainali hiyo, hivyo anaamini watapata matokeo chanya. Lakini chanzo kimoja kutoka kwenye habari za michezo kiliweza kupiga stori pia na gazeti la Champions na kusema kuwa tayari uongozi wa Simba umeshakamata faili zima la usajili mpya wa Makambo baada ya kukamilisha mazungumzo ya kina na waajira wake wa sasa ambao ni Horoya C. Nukuu, anasema msimu ujao Yanga itabaki na kilio kila muda kufuatia idadi kubwa ya wachezaji wao kuonekana wakikipigia Simba. Hadi hapa ninapoongea na wewe tuna zaidi ya asilimia 80 za kuwa na huduma ya Makambo msimu ujao. Anasema mipango ya kina imefikiwa baada ya Yanga kushindwa kuvunja mkataba wake kule Horoya SC, ambapo kwetu limekuwa jambo la haraka tu baada ya bodi kuridhia na mara moja tumeanza mikakati, kilisema chanzo hicho. Lakini awali taarifa zilisema kuwa Yanga wanapambana kuhakikisha wanapata saini yake, lakini sasa Simba wameingilia kati kutaka kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport kwa wote wote ambao mmesha subscribe tuseme asante. Lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda kama unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante na nikutakie pia siku njema na Idi Mubaraka.